بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ذكر أخلاق من يقرأ على المقرئ. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: ويكرم من يلقنه إذا كان هو لم يكرمه. Amkirimu mwalimu wake amemsomesha, hata ikiwa yule anayemsomesha hakumkirimu yeye. قال الشيخ عبد الرزاق: فالإحسان مطلوب بين المعلمين والمتعلمين. Jambo la kufanyiana wema ni jambo la takikana liwepo baina ya walimu na wanafunzi. Warahimu alilmi mithlu rahimi an-nasab, bal sha'nuha a'zamu wa ajal. Na kizazi cha elimu, ile mafungamano baina ya mwalimu na wanafunzi, wanafunzi baina yao, walimu kwa walimu, mfano wake ni kama mfano wa kizazi cha nasaba, bali kizazi cha elimu jambo lake ni kubwa zaidi na ni tukufu zaidi. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها. حديث أخرجه البخاري. ليس الواصل بالمكافئ، si muunganishaji kizazi yule ambaye ni mukafi. Mukafi ni yule ukija kwangu ndiyo nitakuja kwako, usipokuja kwangu na mimi kwako siji. Kiufupi ndio uhusiano wa leo. Wengi katika watu leo, au naweza kusema takriban watu wote wako hivyo, takriban, illa man rahim Allah, wachache sana. Eti kwa mfano jamaa zako waunganisha, ukienda kule kwao hata maji hawakupi, kisha wakwambia unkuja kutafuta nini? Kuja kusalimia. Haya, santa, nenda. Siku ya pili utarudi. Huyo anayerudi siku ya pili nitakamnionyeshe mimi pia nitamheshimu sana. Ndio maana nasema ni jambo ambalo leo takriban hakuna, takriban ni wachache kabisa. Kwa yule ambaye akatwa leo na yeye akata. Sasa huyu si muunganishaji. Muunganishaji ni yule anapokatwa yeye aunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal wasilu man idha quti'at rahimuhu wasalaha.
Muunganishaji kizazi ni yule ambaye kizazi chake kinapokatwa yeye ukiunganisha, muunganisha kile kizazi. وهذا الحديث وإن كان ورد في النسب والرحم إلا أن العلاقة بين المعلمين والمتعلمين تدخل في ذلك من باب أولى. الشيخ عبد الرزاق سيما na hadithi hii pamoja na kuwa imekuja katika kuzungumzia kizazi cha nasaba, kule kuunganisha kizazi cha nasaba, isipokuwa yale mafungamano baina ya walimu na wanafunzi huingia hapa mimbabi aula. Kwa hiyo kwa mfano mwanafunzi akamkosea heshima mwalimu wake, ni kama mtoto kumkosea heshima mzazi wake, bali yawezekana ikawa yule mwalimu ni aula, kwa sababu yule mwalimu anachomfundisha yule mtoto ni kile kitakachomuokoa yeye kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa saada hapa duniani na kesho akhira. Nani anayeweza kumlipa mwalimu anayewafundisha watu khairi? Kwa hiyo inawezekana haki yake ikawa ni kubwa zaidi, kama alivyosema mimbabi aula. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kulizingatia. Waweza kumwona kijana amekuja katika markaz, katika marakiz za kiilmu, akiwa mdogo, pengine aomba pia tazkia, jamani niombeni tazkia pale nkubaliwe niingie, kisha kubaliwa aingia pale akiwa mtoto mdogo, ahifadhi Qur'an, amaliza, asoma ilmu mbalimbali. Alikuwa akisumbua akitiwa mboko pale, sumbua walimu kweli kweli, mpaka amekuwa mkubwa. Amekuwa mkubwa sasa ajua kusema. Hakuna watu anaowadharau kama wale walimu waliomsomesha. Wale walimu waliomsomesha awadharau kweli kweli. So huyu mtu kama huyu ni muovu, tena bighairi haq, bighairi haq. Mtu kama huyu ni muovu na hafaulu, hafaulu kabisa. Na basi wengine wakishanyakuliwa na ahlul bid'ah, basi utamuona amesimama kuwa yeye pia ni mzungumzaji kwa niaba yao. Alafu watu kama hao mara nyingi wadhihiri kisha wakapotea ghafla, kisha basi jambo lao likaenda hivyo hivyo. Ghafla tuamona amedhihiri azungumza, watu wakasema kuna nini? Mara huyo ashapotea, haonekani yuko wapi. Ni kwa sababu hana baraka katika ile ilmu aliyochukua na kuwakosea heshima walimu wake. Hakuna baraka, ni aqun, ni mtu asi kwa wale waliomfanyia wema. Basi akal shay, funga mdomo wako, amekufanyia wema yule, kanyamaza kimya. Hapa tuzungumza mtu bighairi haq, si kwa haki. Ama ikiwa kwa mfano mwalimu wako alikufundisha ni mubtadi', ajulikana, da'i ila albid'a, masala mengine kuzungumza ile haki sawa. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم ليس الواصل بالمكافئ، أي إن المحسن على الحقيقة والواصل للرحم لا يتعامل مع رحمه في النسب أو العلم بطريقة المكافأة. Yule mwema kwa uhakika anayeunganisha kizazi haamiliani na ndugu zake katika nasaba au katika ilmu kwa njia ya nipe nikupe, mukafaa, ukiniridhisha na mimi nitakuridhisha, usiponiridhisha basi na mimi sikuridhishi. Ka an yaqula at-talib, kama kwa mfano mwanafunzi aseme, in amalani al-ustadhu muamalatan jayyida fasauamiluhu muamalatan jayyida. Mwalimu akiamiliana na mimi muamala mzuri, na mimi nitaamiliana na yeye muamala mzuri. Wa in lam yuamilni muamalatan jayyida fasauamiluhu bisu'i kama yuamiluni. Na ikiwa hata amiliana na mimi kwa muamala mzuri, basi na mimi nitaamiliana naye kwa ubaya kama vile yeye anavyoamiliana na mimi kwa ubaya. Mwanafunzi huyo sio maneno kama haya. Mata yuflihu hadha, mata yuflih, kama qala salaf. Huyu atafaulu lini ikiwa hii ndiyo kaida anaoishi nayo katika maisha yake ya kielimu? Fahadha laysa bimuhsin wa laysa biwasil, bal alwajibu ala at-talib al-ikramu liustadhihi. Huyu anayefanya hivi si mwema wala si muunganishaji, bali uwajibu juu ya mwanafunzi ni kumkirimu mwalimu wake na kumheshimu, wasabru alayhi, na kuwa na subra juu ya mwalimu wake, والتقرب إلى الله عز وجل بهذا التعامل والإحسان, na ajikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa huu muamala mzuri na wema anaomfanyia mwalimu wake. لأن مكارم الأخلاق هي في الحقيقة قربة عظيمة وعلو ورفعة للمرء عند رب العالمين جل وعز. Kwa sababu tabia njema, muamala mzuri, kwa uhakika ni ibada adhimu inayomkaribisha mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu ya mja kunyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelieleza katika hadithi nyingi sana, namna gani Allah humnyanyua daraja yule anayekuwa na akhlaqi njema na tabia nzuri. Na hata ukawa mwerevu kiasi gani, mwanafunzi akawa mwerevu, ukienda kwenye madarasa hayo utaona inawezekana yule mwanafunzi namba moja darasani, kila mtihani ukifanywa namba moja, lakini ukimwangalia tabia yake haikufanana na kile anachokifanya katika mtihani, sababu afanya kwa ajili ya mtihani tu. Ukaona ilmu anayochukua haina baraka, kama wanavyosema baadhi ya ikhwa, leo madrasa zimekuwa kama shule za Kiarabu. Fahamu, ni kama shule lakini za Kiarabu, sababu watu waenda tu wakafanya mtihani pate shahada yake basi. Lakini ukimwangalia yule mtu na ilmu aliyosoma ya dini hawafanani, ni watu kando kando kabisa. Ilmu ni kitu kingine na yeye ni kitu kingine, na hili ni kosa kubwa, kwa sababu katika akhlaq ndani yake mna kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyanyuliwa daraja. Qala watastahi minhu in kana huwa lam yastahi minka, umuonee haya mwalimu wako hata ikiwa yeye hakukuonea wewe haya. Tulzimu anta nafsaka wajiba haqihi alayka, jilazimisha wewe nafsi yako wajibu wa haki ya mwalimu wako juu yako. Fabil hari an ya'rifa haqa, ni jambo litapelekea zaidi yule mwalimu kuijua haki yako. Fatulzimu nafsaka wajiba haqqihi alayka ma'a al-ihsani was-sabr, kujilazimisha nafsi yako uwajibu wa haki yake mwalimu juu yako pamoja na kumfanyia wema na kuwa na subra. Wala tanzur bima amalaka watasbir ala jafai shaykhi, wala usitizame anavyokuamilia wewe, usitizame muamala wa mwalimu juu yako wewe, na uwe na subra juu ya ususuavu wa mwalimu wako. Inawezekana yule mwalimu akawa msusuavu kwako, pengine kule unakotoka wengi shekhe kubwa, kule unakotoka kwenu ukifika Ibn Taymiyyah ameingia, lakini ukienda kule unakosoma wala shekhe hakujui. Na pengine ukaja ukauliza swali kwamba si wakati wake sasa hivi, wakati mwingine utauliza ukaona, mbona mimi nafanywa mdogo hapa, mimi ni Ibn Taymiyyah kule ninakotoka. Taka subra, nataka subra. Ikiwa Musa alayhi salatu wassalam min ulil azmi min ar-rusul, miongoni mwa mitume wa bora kabisa, Allah amezungumza naye moja kwa wakallama Allah Musa taklima, aenda kwa Al-Khadir amwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, amuomba naweza nikakufuata angalau ukanifunza na mimi katika kile ambacho Allah amekufunza. Na yeye pia ataka ile ilmu Allah aliyompa. Jawabu ilikuwa nini? Innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kusubiri. Hakusema wewe wajua mimi ni mtume wa watu mang'aa kabisa waitwa Banu Israil kule. Sema hivyo sio? Ni mtume wa watu watesa kweli kweli, mitume hao wataka subra kweli kweli, hao wana vituko hivi, wana vituko, kisha naambia siwezi kusubiria wewe. La, qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra, sharti lako ni hilo, insha Allah biidhnillah nitajaribu nitekeleze hilo sharti, nitajaribu kuwa na subra wakati nakufuata. Twende sasa. Ikiwa huyu ni Musa alayhi salatu wassalam ambaye alikuwa ni mtume wa Allah, miongoni mwa mitume bora, na alikuwa tayari kwa ajili ya ilmu kunyenyekea ili akusanye ilmu. Kwani sisi tuna utukufu gani ambao utatupelekea kushindwa kuwasubiria walimu wetu kwa ajili ya kuitafuta ilmu? Qala fa inna hadha hariyun bi an ya'rifa ash-shaykh haqqak wa yu'amilak bil-lutfi wal-khuluq al-hasan. Itampelekea kweli shekhe kujua haki yako na kuamiliana na wewe kwa upole na tabia njema. Wa ad'a an yazida min ifadatihi wa badhli waqtihi lak, na hili lamvutia zaidi yule mwalimu kuzidi kukufaidisha wewe na kutumia wakati wake kwa ajili ya kukufaidisha, kaongeza na wakati ili ufaidike zaidi na usome zaidi. Qala rahimahullahu ta'ala, lianna ahla alqur'ani ahla khairin wa tayaqqudhin wa adab, kwa sababu watu wa Qur'an ni watu wa khairi, ni watu ambao mara moja kuamka wanapokumbushwa, ni watu wa adabu. Yaarifuna alhaqa ala anfusihim, waijua ile haki ambayo iko juu ya nafsi yao kuwafanyia wengine. Fa in ghafala an wajibi haqqika fala taghfal an wajibi haqqihi, ikiwa mwalimu ataghafilika kutokamana na uwajibu wa haki yake juu yako, basi wewe usighafilike ile haki iliyoko juu yako kumwelekea mwalimu wako. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: كما جاء في الحديث المتقدم آنفا، ليس الواصل بالمكافئ، فإن غفل الشيخ عن الواجب فلا تغفل، بل أد الواجب الذي عليك متقربا به إلى الله عز وجل.
Hadithi ambayo tulitangulia kuitaja hapo nyuma, laysa alwasilu bilmukafi. Kwa ikiwa mwalimu wako ameghafilika kutokamana na uwajibu wake juu yako wewe mwanafunzi, basi wewe tekeleza uwajibu wako juu ya mwalimu wako kwa nia ya kujikaribisha kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa nia yako ni kuwajikaribisha na Allah Azza wa Jalla. Kwa ni ibada, mahma kana uko kwenye ibada. Na hili ni jambo muhimu sana sana kulichunga, kuchunga haki ya mwalimu, hata ikiwa yule mwalimu ni muqassir juu yako. Ni wangapi katika walimu ambao wamefaidika kupitia akhlaq nzuri za wanafunzi wao? Wangapi? Wengi tu ambao wamefaidika kupitia akhlaq njema wanazoziona kwa wanafunzi wao. Na hili mwisho litampelekea yule mwalimu kubadilika na pia kukutekelezea wewe mwanafunzi haki yako ambao wastahiki kupewa na mwalimu. Na ikiwa pia bado atakuwa na upungufu, haijakupa ruhusa wewe usiseme kuwa, kwa mfano nyumbani useme babangu mimi hanipi haki yangu na ninavyostahiki, kwa hivyo mimi namuasi. Wewe tekeleza jukumu lako, tekeleza jukumu lako ukitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaanza kuorodhesha adilla katika haya maneno aliyozungumza al-Imam al-Ajurri, na insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kusoma nukulu alizozinukuu al-Imam al-Ajurri rahimahullah taala katika hadith na katika maneno ya salafu salih ridwanullahi taala alayhim. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.